Wewe fanya hivyo juu yeye hatakuwa wa kwanza kutumia. Ambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku.
Kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea, si ndio?
Mimi sijaelewa babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla.
Message umetoa wapi na nilisha delete.
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Ah, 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 hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza kuja hapa unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Habari zenu?
Nzuri sana.
Mko salama?
Poa.
Kidogo tu, nimejua ni vizuri kusalimiana. Nilikuwa nauliza, sijui kama mnaweza nipatia tu dakika moja tu kidogo, kuna kitu tunafanya, tunaongeongea tu na watu huku hii mtaa. Sijui kama ushaniona mahali.
Sijawahi kuona lakini bado hata ukai familia bado.
Oh, mi si wa hii mtaa, tulikuja juzi na tunaongeongea na watu wa hii mtaa, tunaenda tukibonganga tu na wao. Unajua siku hizi kuna kitu ambayo inajulikana kama social media.
Mm.
Na tunaenda tunaongelesha wale watu wa Kikuyu, Zambezi, Kisii, kila mahali Kenya. Unaona Kiambu, unaona kila mahali. Tuko na channel kidogo ambayo tuko nayo na tunajaribu to bring together all the people, all the nini people of or tribes zote za Kenya.
Mm.
Kama saizi juzi tulikuwa maeneo ya Garissa, tukaenda huko. So to cut the story short, tunatafuta subscribers. Unajua nimepita njia refu.
Na hiyo station sasa ni station tunajua ama ni bado ni mgeni tu?
Oh, subscribers ambao tunatafuta ni wa station yetu ambayo inajulikana kama Eastern TV. So mostly tuko pale kwenye YouTube, tuko kwenye TikTok na pia Facebook. Unaona? So chenye tunafanya tunaambia watu 1 plus 1 is equals to 2. Unaona? So nimeona mkitembea pale nikaona nyi pia mjapita, alafu venye huyu ameshika tenje. So ni kumaanisha obviously ni mtu ambaye ana watchingi vitu vitu kwenye mtandao. Unaona? So ndio tunaomba hiyo, na nimeona mkiwalk tu vizuri, mnakaa vizuri. Pia tuko na zawadi. Tuko na watu ambao wametoka, wako majuu, wako Germany, wako US, wako Italy, wamekuwa wakitupatia do. Na hii do anatupatia, wanatupatia, wanatuambia go support our people. Watu ambao mtapatana na wao muone wanafaa kupatiwa hiyo pesa.
Kama sponsor sasa.
Mnaweza ni ma sponsors that is. Ah, wewe kwanza naona wewe ni mjanja. Tuko na ma sponsors. Madam hata wewe najua ni mjanja. Yes, mbwekse mbwekse. Siku hizi tunasema mbwekse. Eh? Mbwekse ni hizi, si ndio? Yes.
Niko na swali sasa, tutaamini aje juu ya hiyo subscription yenu?
Yeah. Oh, ukiingia kwa mtandao, I can see that you're having a smartphone.
Hiyo mko na ring.
Unaweza ingia pale kwenye YouTube, you will see us as Eastern TV. Na najua mzito, kuna kitu moja pia mnauliza hata mkiendelea kuangalia, kuna kitu watu wanauliza. Is this money real? Unaona? Hii pesa ambayo tunapatiana, is it real?
Hiyo mnapatiana tu hivyo.
Si pesa ya uongo ama nini nini, ni pesa ambayo iko. Wazito, kwa salama? Yes. So si pesa ambayo ni fake. Madam, ukiangalia hapo kwa mtandao utatuona na utaona kazi ambayo tunafanya. Pesa nayo tunabeba, hii si ya campaign. Na useme mimi ni karao ati nimebeba do ati ya campaign ama nini. Hii ni do. This is 10,000 Kenya shillings. Na ukiangalia utaona this is money ambayo tuko nayo hapa, na hata kwa kamera ukihesabu hii do utaona ndio unaweza onyeshwa na madam. So unaona tuko na numbers at least.
Mm.
Yes.
Mko naona mko online.
Naona hadi iko license bado.
Yeah.
Na hizi pesa mnatoanga wapi?
Tuko na sponsors venye umesikia mzae ali asha tunauo.
Sponsor.
Kutunauo ni kutujua. Na mostly inakuanga tunapata sponsors kutoka Germany, Italy, US. Unaona? So wanatutumia dola alafu wanatuambia ni aje mkipatana tu na watu jaribini at least kuwa promote hapa kule.
Oh.
Sasa hiyo mtihani nataka kutupatia sasa ni hiyo pesa eh.
Ni challenges, si mtihani. Kile tunafanya challenges, okay, challenges na kizungu ndio ni kweli na Kiswahili ndio mtihani. Tunauliza watu tu maswali.
Kama nyinyi niliona mmeshikana pale mkono, nikasema wacha nijaribu tu. First of all, sijui kama juu nimesimamisha simamisha hapa watu mnasimamisha, nasema ah, huyu ni sistangu. Unaona? Mwingine unamsimamisha hii do juu niliona mmeshikana pale, nikasema this could be a couple. Unaona, nikajijazia.
Yeah.
Unaona? Sijui kama nyinyi ni mume na mke ama nyinyi.
Sawa. Kabisa.
Ehe.
Sisi ni bibi
Mm.
Aha.
na mke na bwana.
Oh, na bwana.
Mm.
Oh, sasa hii do
Tunapiga tu lap.
shughuli gani mnapiga malap mala?
Tunapiga tu lap kunyorosha miguu, zoezi tu kidogo hivyo, kurudi tena mtaa.
Oh. Ah, good, good. So, Mzito, nimewambia naitwa Samaritan. Nyinyi mnaitwa nani? Naitwa nani? Na sijui kama sikuwa nimewaambia. Ukiangalia kule utaona jamaa amejificha na kamera. Kule.
Mm. Hata nilikuwa dhani ni wale wa barabara hao.
Hapana, hapana. Si mostly tunaekanga hapo mtu. Alafu sijawarecord hadi mniambie tunaweza fanya hii challenge. Challenge ni kitu simple. We are looking for a person ambaye tunaweza mfanya akuwe ambassador wa channel yetu ambayo ni Eastern TV.
Mm.
Akuja kwenye studio yetu anaongelesha watu kuhusu mambo ya relationship. Unaona? Ndio sababu nasimamisha watu hapa kwa barabara. Unaona? So na kama nyinyi ni mume na mke, nilikuwa tunataka niulize tu maswali tano tu. Maswali tano then niwapatie mkwanja, then nawapatia chance mkuja kwenye studio yetu. First of all, niko allowed kwa record?
Yeah.
Mm.
But
Na sijui kama tuko sawa hapo.
Tena.
Tuko sawa? Tuko sawa. Ule ni jamaa wetu anaitwa Jesse, tunafanya kazi na yeye.
Mm.
Msione kama sisi ni magoons ama sisi ni wakora. Na sisi we are not affiliated ama hatuko connected na any
uko genuine.
Mm.
political party. Unaona? Sisi kama ni UDA, sisi kama ni hii ingine ya one term ama gani, sisi hakuna yenye tuko. Sisi tunakuanga neutral. Unaona? Sisi mambo yetu si mambo ya politics. Sisi tunasaidia familia. Unaona?
Mm.
Sawa.
So am I allowed to record?
Ah, so ni
You're free.
Ah,
interview ya hiyo dakika kama 5 hiyo nayo ni sawa.
na kichele inaingia.
Mm.
Yeah.
Oh, so. Madam nikuita nani? Na useme nimeshika bibi yako mzito.
Mm.
Sijamshika. Ni venye tu nimeshika tu nguo.
Basi tumeona tu umeshika nguo.
So nawekea nika microphone, mseme nimekuwekea bomb.
Mm.
Mm.
So nilikuwa nataka tu kuuliza swali.
Mm.
Wewe ni mke na mume.
Yeah.
Mm.
Ningependa tu kuuliza. Mzee, nikuite nani?
Naitwa Sami ama unaweza niita Baba Bado Lucas, Baba Lucas.
Ehe. Aha. Aha.
Eh.
Ah, Baba Lucas.
Mm.
Unajua ni ngumu sana kupata mtu mwenye anajitanisha na baba fulani.
Mm.
Ni ngumu sana.
Mi ni baba na I'm proud.
Aha. Watoto wangapi sasa hivi?
Eh, niko na wawili. Kuna huyo Lucas bado kuna Joy.
Oh. Aha. Ah, congratulations mzito.
Mm.
Congratulations. You must be the mama. Acha nikugotee, naona unataka tugoteane.
Yeah. Yeah.
Mama Lucas, Lucas ako na miaka ngapi?
Lucas ako na miaka 6 na Joy ako na miaka 3.
6 years. Eh, mzito, uko na mama na baba.
Mm. Mm.
Kabisa.
Unapanga kuongeza?
Wote. Ah, sasa venye tu miaka inasonga tu, si ndio tunaenda tukijipangaga tu mdogo.
Oh, mbele mbele
Eh.
Eh.
mbele mbele. Wow, interesting.
Juu bado hata saa hii na unaona ekonomi yetu venye inakaa, bado hatuwezi kimbiza maneno sana ati.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Mm.
Ni kweli. Alafu sasa by the way venye umesema economy ndio ina matter. Utapata watoto wangapi?
Mm. Eh.
Kabisa.
Utaongeza mingine ama utakaa
Ama
Mm.
na hiyo? Unajua siku hizi unaenda kuangalia hivi mafuta imepanda, unakaa kaunga imepanda, unaona?
Mm.
mm.
Yes, kama sasa mnafanya shughuli gani?
Mi mwenyewe mi ni kadere, mi ni kamagera bado kulingana sana venye kazi imekuja.
Venye inafaa. So wewe ni Kamagera.
Eh, naweza ingia town nikiwa donda nipate kuna kadere bado best yangu anipee squad bado juu ako busy.
Aha. Hustle ni hustle, hustle
Mm.
Eh.
ni hustle. Na leo kwani mjaingia?
Bana, si ndio sasa unasikia story ya economy sasa tunapigwa vita kila mahali sasa gavana hii nayo inatupeleka siaka kila mahali.
Leo nitakwambia kitu moja Baba Lucas, eh?
Mm.
Kwa barabara nikikuja ndio nikuje hizi area kulikuwa na mablocks.
Mm.
Unajua leo kumekuwa na maandamano mengi sana. Unajua leo ndio kumekuwa na hiyo mambo ya masabasaba.
Mm.
Mm.
Na sabasaba ikiwa ukuta kuna hiyo mambo hii mabarabara zinafungwa.
Mm.
Watu wanafikiria ati maandamano sasa itari. Siku hizi watu waliacha kuandamana. Siku hizi we are waiting for the time ya election. Mtu atoe mtu mwenye hataki katika nini?
Mm.
Serikali. Unaona? Mambo unafanya nini?
Mi nafanya tu vibarua barua tu kidogo kidogo.
Oh, interesting. Unajua naulizanga kwa nini?
Mm.
Mm.
Unaweza kuta mtu ambaye kwa TV maybe
Mm.
Mm.
amekuona,
Mm.
Eh.
amependa biashara yako.
Yeah.
So anaweza kuja akupromote.
Mm.
Kabisa.
So that's why mimi uliza. Sikuulizangi hivyo ati ndio nikutoanisha ati watu waona kwa TV. This is a family TV
Mm.
Yeah.
ambapo watu kila mtu anakuanga, tuna respect kila mtu. Unaona? Mimi kuuliza tu.
Mm.
Mmekuwa pamoja for how many years now?
7.
7 years.
Mm.
Mm.
Challenges ni gani katika ndoa, Mama Lucas?
Hey, challenges haikosangi. Obvious watu tunakosana hapa na pale. Maybe unaweza fanya kama kosa tu, tuseme makosa ama uchape mtoto Babake asikie vibaya, apendi.
Apendi, apendi.
So hiyo ni kawaida.
Ehe.
So mnaweza korofishana hapo kidogo.
Oh.
Eh,
So challenges ni kupigana na challenges za ndoa ni gani eh?
si kupigana, hata challenges ni mingi. Maybe mzae ametoka, si unajua ni ile kasi ya kupatisha.
Yes.
Akienda akose, yenye niko nayo ndio tunatumia tukisukumana. Si unaona maybe watoto pia wanahitaji shule, wametuma maybe hauna. Challenges ni mingi.
Oh. But mnaweza kucope. That's why nimeona you're working together.
Eh, yeah.
Kuuliza tu Baba Lucas kwa heshima. For all these years ambazo mmekaa pamoja, ushaikosana na mtu wako?
Tunakosanaga, hata tulikuwa tumekosana tu juzi tu juu ya hii tu, sinakwambia sasa hii kazi ni mbaya.
Job.
Sasa ndo hao watoto wako pale, tumepaki gari wiki mzima, ndo hiyo hatu yuko kazi juu ya hii shughuli ya vijana. Kwanza unaona sasa hivi vijana tunapigiwa target sana huko.
Kweli ya. Unajua
Sasa hadi maandamano yenyewe si hatutokei sana juu si ndio tunawindwa sana huku nje.
ma abduction zimekuwa too much.
Sasa
Too much.
Unashikwa tu from nowhere na hata hakuna kitu umefanya.
inabidi tumekaa tu kwa nyumba hapo kidogo kidogo, mama ameanza kunivuruga, tumekaa hapa tukukule ama sasa na ni situation sasa, si unaona challenge hatukosi hivyo.
Mama Lucas, tuliza pressure.
Yeah.
Kwa unapigia mzee.
Kabisa.
Unajua sasa hii Kenya.
Naelewa tu economy si mzuri.
Eh?
Economy si mzuri. Tuna ile yenye tunapata tunapangisha nayo.
Oh, interesting. Unajua mimi napendanga ku equalize maneno. Lakini kuna good moments. Kuna zile good moments ambazo mnakumbukanga zenye zinakuwa katika ndoa.
Kawaida.
Ehe.
Hizo ndio zinafanya ndoa isonge, ikae strong.
Ehe. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mm.
Wow, interesting, interesting. Oh, mimi nataka kuwa release mwende nyumbani. But kwa nataka tukuulize swali ambayo ni a bit personal. Nimekutana na nyinyi hapa na nimeonyesha pesa. Unajua mimi naonyeshanga watu pesa. Kuna watu unakutana na wao alafu wana fake.
Yeah.
Wanaanza kusema oh, huyu mtu juu tumeona pesa tujue venye naweza fanya nini? Tunaweza kula pesa yake. Naweza juaje nyinyi mmeoana?
Sisi tumeoana bana.
Tumeishi miaka mingi tu, yaani sasa
Watu wengi wanashikana hivyo.
Hapana.
Ehe.
Unajua
tunalea pamoja bado, tunaishi nyumba moja, kuna watoto, kuna familia pamoja.
Hizo ni maneno tu.
na hii miaka 7 si rahisi. Unajua watu lazima mkae pamoja, mfight pamoja. Hii miaka 7 si eti siku 7, ni miaka 7 years.
7 years.
Lazima tu fight kipamoja.
So nimeuliza hivyo sababu there are so many ways of proving that you're in a relationship. Eh? Na maybe unajua kuna watu wakati watu wanafanya harusi kuna kitu inasemekananga kiss the bride. Hiyo inakuwa kuhakikisha kwamba mtu ako katika relationship. Unaona?
Kawaida.
Haya, tukikuja katika watu mmekutana tu na stranger, unaweza kuwa mmesema ah, huyu mtu tumekutana na yeye hata jua venye ametuambia kuna pesa, tukule hii pesa. Unaweza kuta hata nyinyi ni macousins ama nyinyi your brother and a sister. Unaona? Unaona?
Ni muhimu kukula hiyo pesa.
Kwanza ukikuta kwanza nyinyi kwanza nimeona kwanza nyinyi ni wa Kikuyu. Ni wa Kikuyu nyinyi wote wawili.
Mi ni Mmeru, ni Mkale, yeye ni Mmeru.
Oh. Pole, unajua mimi nasikia, unajua nimezoea kupatana na Wakikuyu. Wewe ni Meru?
Baite.
Meru kutoka pande gani?
Meru North. Meru County, Meru North District.
Wameru na Wakale wanaoananga kweli? How is it Mkale kuoa?
Bora bora maelewano. Bora tu mmeelewana.
Ina happen.
Wow. Nilikuwa nataka kuuliza mlimeet aje, lakini naona nitaongeza udaku. Sitaki kuingilia sana mambo ya udaku yenu, but kwa tunataka kuuliza tu. I wanted to prove you prove to us that you're in a relationship. Through what? Najua saizi mko na shughuli zenu. Mko mnaenda wapi?
Tuko tunapiga piga lapi hivyo tu kunyorosha miguu.
Matena Nairobi.
Kunyorosha miguu.
Tumeboekea kwa nyumba sasa hakuna kazi.
Najua mko na mpango gani? Nishaangalia na nikajua mnapanga venye mtaongeza mtoto wa tatu. Ukiona mtu anaongea, acha nikwambie, unajua na in relationships watu huanza kupangana tu mchana. Unaona mambo ya venye kutakuwa usiku, watu wanaanza kupangana mchana. Maybe mnaenda hivyo tu mkiongeanga mambo yenu.
Na umejuaje?
Unajua mimi kuna huduma iko ndani yangu, so unaweza kuangalia hivi na nijue, but hiyo si kitu ambayo imefanya na kuwasimamisha. Mimi nilikuwa nataka tu niulize swali. Nimebakisha kidogo tu niwa release niwapatie do. Pia nataka kuwapatia chance. You come to our studios ambazo ziko town. Kule Nairobi tunakuwa na studio zetu. You come and talk to people about mambo ya relationship. Sijui kama mnanipata. Ukikuja pale mkiongea na watu mambo ya relationship, hapo pia kutakuwa kunatoka do.
Nakupata.
Unaona? Unasema unafanya vibarua na wewe ni Kamagera. At least saizi bro uanze kuvaa kisuti. Unaona hii look ya Kamagera kwanza itoke.
Chape ruku.
Upige luku. Unaona? Nataka kuintroduce kwa kitu ambaye ni very big and very wide. But before tufike hapo nataka Mama, ushashika simu ya mzee wako?
Yeah.
Ukifanyia nini?
Nashikanga maybe tukilipa bills. Yeye anapendanga kuwatch ma movie. Ana downloading most of the time Kwa simu yake.
Kwa simu yako.
Na mi nachukua tu na watch movie, tunapiga ma snaps hapo hivyo.
Oh.
Yeah.
Ushaingia kwa tu message hivi?
Ah, hapo sijaingia juu mi naamini mzee wangu. Siwezi kumdoubt.
Oh. Nimeuliza hivyo sababu kuna visababu tu mzee. Baba Lucas. Ushapita simu ya mke wako?
Sijaipitia lakini naishikaga.
Ukifanyia nini?
Hata yeye mwenyewe sinakwambia kuna wakati tunakaanga kwa nyumba na inakuwa ana provide juu sasa mi sina na si uko kazi. Yeye mwenyewe ananitumaga hadi kwa soko, shika simu enda nayo, enda ukalipe.
Enda ufanye mambo yako.
Eh, mi nikienda nilipe nini sasa hiyo shughuli ingine mi sinaga hata.
Haya, niko na swali. Sisemi ndivyo imefanyika. Mama Lucas, ukuja tu uambiwe tu na mtu leo kaudaku tu that Baba Lucas alionekana akiwa na mtu kamdem tu kule nje, unaweza fanya?
Yeah. Aha. Hey. Inabidi kwanza nichunguze. Unajua siku hizi watu wanataka kuharibianga wengine.
Kweli.
Lazima uchunguze, ujue ukweli. Juu unaweza roboka hapo haribu boma na kitu yenye haina msingi.
Kweli. Haina mwelekeo yani, kweli.
Yeah. Sasa lazima uchunguze, mkalishe, mwongee kama watu wakubwa.
Okay. Okay. Na mzee uambiwe tu upe, unajua dem bibi yako ni mrembo. Baadhi ya wale wakale ambao ni warembo, unaona? Ni yeye. Na wakale by the way ni warembo, niko na mabeshte. Nilikuwa najua tu siku moja hata mimi Mungu atanibariki ni pale mkale wangu eh. Kuna Chepkoech tu mahali ametulia tu hivi eh?
Kabisa.
Eh, so ukuje tu upe udaku uambiwe that mke wako alionekana na mtu. Unaweza fanya
Tachunguza kwanza.
Nini? Kwani mapenzi yangu yenu mnapendana aje hii mwachunguza?
Tachunguza kwanza juu sasa ni kitu si expect juu sasa mi najua yeye ni mtrue sasa nikisikia
Hakuna mangumi kwanza wabaita venye nasikia kokotema already ishaingia already.
Labda saa baadaye sasa tukishajua ukweli, lakini sasa siwezi kimbilia mambo hivyo, lazima nita
Hapana, wangu hapana.
Chunguze.
take time kwanza nichunguze hivi tunaambiwa ni fitina ama eh.
Interesting, interesting. Oh. Nimeuliza hivyo sababu kuna vitu mingi, unajua hizi simu ndio zinatupatianga approval that these people deserves to be ambassadors of Eastern TV. Na tumezunguka, tulikuwa na ambassadors fulani tulikuwa tumepata na wakakuwa wao qualify. Na mimi nilikuwa nataka tu kupatia hii nafasi maybe Mama Rabin, mwambie mzee wako kitu mzuri, hujaimwambia kitu mzuri.
My love.
Oi, mimi haikuacha niwaondokee kwanza.
Oh my love, mi nakupenda. Juu ni baba wa watoto wangu. Na siwezi kufanyia madhara. Yote tu ni yako. Na utaniambia nini?
Hiyo yote mi nakubali, najua unanipenda. Hadi mi nakupenda na kuappreciate.
Kabisa. Kimoja.
Na bado najua bado tutalea wengi bado.
Milele.
Nilishajua venye nimesikia mtalea wengi, nimejua kuna kamoja kanapangiwa kwa hii barabara kengine kanakuja.
Sawa.
Kwa hivyo hii inaitangwa gangster love eh? Eh?
Kabisa.
Hii yenu hakuna "oh baby I love you." Yenu ni Kiswahili direct eh? And umeniprovia that Wakale they are very romantic and I'm very much happy. I want to let you go home, but nilikuwa nataka tu nifanye hivi. Kuna watu tunakutana nao huku wananichezea tu game. I wanted us to do something. You prove to us that you guys are in a relationship through kufanya kitu. Kwani unajuana na huyo? Unamjuana naye? Watu wanajua huku.
Namjua.
Ama ni wewe ameangalia. Unajua unaweza kuta ni mpango wako wa kando.
Mgani hata sijamuona hata.
Amekuwa ameangalia mtu ama ni wewe?
Ananijua.
Iko hivi. Nataka tu mnifanyie favor moja. I want you guys to confirm to me that you guys are in a relationship through kuangalia kwa simu yako venye umesave mzee wako. Umemsave aje?
Love.
Love. Au umemsave aje?
Msave babe.
Babe na love. Umemsave love na yako. See you prove to me, nione conversation yenu. Nione conversation tu yenu. Nione conversation yenu, nisaidie. Usisave saa hii. Najua saa hii ndio unataka kusave. Eh? Ulikuwa unasikiza kamziki.
Sijasave saa hii.
So hii ndaangalia nani?
Yote ile mi niko through tu yani.
Wewe umemsave love Na wewe ukamsave babe.
Mm.
Naanza na gani hapa?
Yote piki yako tu, choice ni yako.
Ladies first.
Ladies first. Niekee hii alafu hii yako hata hujaweka password ama iko na password?
Ah, iko tu free.
Iko free. Acha tuone.
Bro, wacha sijui nianze na yako ama nianze na ya madam. Wacha kwanza nianze na ya madam.
Amesema ladies first.
Bro, kwa nini tumetaja taja hiyo maneno unaonekana uko na wasiwasi hivi?
Asi, mi sina wasiwasi, si ndio, si nimekupea simu wa kwanza.
Haya basi, haya, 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 acha tuangalie hizi simu. Unasema nyinyi mnataka pesa. Unajua mnaweza kuwa mnanichezea kageni. Nipe namba zako tatu za mwisho.
3 3 6.
336.
Mm.
336, eh?
Mm.
Okay. Umesema umemsave babe. Na wewe ukamsave love.
Mm.
Okay. Acha tuanze kwanza tuandike babe. 336. Sisomi zenu. Boss Lady Stage ni nani?
Huyu sasa huyu ndiye manager wa hiyo stage yetu sasa, yani yeye ndiye anachukua hizo ma delivery nini, kabla gari yote itoke stage lazima uone huyo. Kama mdozi wetu tu wa hiyo area bado.
Okay. Mbona venye nimeona jina Dia. Wewe uko na shida na jina Dia?
Ah, sina shida nayo.
Ama hiyo ni jina Dia uko sawa nayo?
Niko sawa nayo.
Angalia, I love you. Love you. Naona zenu. Sitaki kusoma zenu. We. Umekaa na hii simu kwa muda gani sasa?
Sasa ni mwaka wa 4.
Mam, hebu confirm kama ni mamake. Haya. Hebu confirm kwanza mwenye amepiga huyo ni nani? Huyo unamjua?
Sisi Linda, ya, namjua.
Utashika ama itakuwa ni mpango wa kando.
Nafaa nishike juu simu ya kazi bado. Halo sis. Poa sana.
Weka loudspeaker tusikie kadi business yako isikue.
Tena thuku. Hello, tena thuku no nkacanite tu. Eh. No kega no tupambanite tu to wira tweterete.
Huyo ni sizi yake?
Eh, namjua.
Unamjua? Unajua anaweza ongea Kimeru akukubalisha.
Eh, Kimeru nayo lazima waongee lugha ya nyumbani.
Ayo twe wagu nini twe wagu tu barabarani au gatukwarangagia na antu makwa ugu. Antu bakwa ugu kwi tangi turendete kuthambia. Lakini riu nontu guti na ruci twauga riu tugathambia riu gatukwarangagia au ugu tu au ngitini. No tenant o wa G1. Ah, turi ona po au to itika ti story cia kunini mathaa. Kana ndikie nkira gu flash. Ka ndikie ku flash.
Sasa huyo ni sizi yake?
Eh.
Unajua nimesikia Kimeru. Wewe unaisikianga pia?
Nasikianga.
Okay. Sijasikia imenipita. So huyo ni sizi yako. Okay. Ni vizuri Kukua wazi katika relationship, eh?
Yeah.
Sioni chochote. Ni aje mdonda anaweza kuwa loyal?
Tunakuaga, unajua sasa ni wewe mwenye venye umeamua tu life yako ikuwe hivyo ndo itakuwa. Mi nadai kumaintain na familia yangu na kazi yangu.
Ah.
Na ni kazi napenda, sifanyagi ati juu ya pressure, ati juu madonda wanasemekanaga ni nini nini. Mi sasa mi ni tofauti na hao wengine bado.
Kwanza madonda nasikianga wanapitanga na tudem. Twingine utulipishi gari. Lakini wewe umesema most of the time uko kwa Kigonyi, wewe ni Kigonyi.
Yeah. Na pale nikiingia pale mi najua niko mboka.
Uko mboka. Na una respect your wife.
Kuna watu wananingoja huku mtaa.
Ndio hiyo sasa. Hey, I respect you so much. Unaweza advise aje watu wenye wako katika ndoa na wengi wako na mchezo mchezo za mambo za kuchezana?
Mimi naweza tu advice tu ashikilie tu hiyo hiyo tu ndoa yako yenye tu yani Mungu tu aliamua tu ni hapo. Shikilia tu hapo hivyo, hata kama kuna machallenge mapanda shuka, Mungu mbele.
Acha tu. Najua mimi nimeangalia simu randomly hata sikujua ni gani ndio nimejipata ni yake. Acha tuangalie yako tuone.
Mungu akiwa mbele kila kitu inajipanga tu.
Ni kweli. Nipe namba zako tatu za mwisho.
562.
562. Umemsave, ulisema umemsave Love.
Love.
Acha tuangalie love. Namba mbili ama ni moja? Uko na namba ngapi?
Kuna Airtel, niko na Safaricom bado.
Aha. Uko na ngapi zote mbili?
Mbili.
Umesevaje ya kwanza Safaricom ndio love?
Yeah.
Hiyo ingine?
Ingine nimemsave Baba Labi.
Ah, hakuna, ni baba tu wa pili. Ai. Au ume differentiate between the two.
Nime differentiate ndio mtu ndio ujue.
Ni vizuri mtu kukuwa na hiyo nini. Siwezi wa judge. Si bora kuna love na kuna mapenzi. Na nimefurahia sana ku nini.
Yeah.
Mimi nawapea 10,000. Mtafanyia ni 10,000?
Kuna mambo mingi sana ya kufanya hadi kwa hiyo boma bado, kwa hiyo ndoa bado tunahitaji pesa. Ni kazi sasa ndio, kazi ndio inaleta hitilafu.
Ni kweli. Ah, ni kweli.
Lakini do iko na mambo mingi sana ya kufanya huko juu. Sasa unaona bado tuko na watu wako shule bado. Unaona CBC bado inatukalia aje huku.
ICB by the saa hii. Kwanza wewe kama uko na mtoto wa ni sikia ni
Junior secondary,
junior secondary. Hey,
primary, lower.
hiyo ni miaka ngapi? Umesema first born uko la primary.
Yeah, ako lower primary.
CBC sasa ndio imeshika pale.
Ndio imeshika sasa.
Lakini Mungu atusaidie tutalea hata sisi. Mimi niko na watoto wakubwa ambao nalea lea saa hii. Lakini Mungu atatusaidia. Tutaweza kuwa tuna overcome hii maneno yote. So tuangalie babe yenu tu ndio naona. Shika hii. Najua nimewakalisha lakini love hakuna. Come CUM hakuna. FUCK naona tu Lucky, okay. Na Lucy babe. Chat zenu nilisema sisomi. Angalia zingine. Tuangalie na jina ya. Ya siku hizi nimeona watu wanaitana. Kwanza nyinyi nimesikia mnaongea Kiswahili. Kipenzi. Mapenzi hutafutwa. Naam. Hebu confirm hii namba kama. Naona imeseviwa mam. Ni mamake? Fanya hivyo. Hebu confirm.
Yeye hata ina hata profile picture kweli ni mama yake kweli. Acha tu sijui kama anaweza kuwa nayo. 07.
Hebu yote niandike hii namba.
Ma'am, uko nayo ni hebu kuja kidogo.
Yeah.
Kuja. Madam, tupe one minute.
Hmm?
Eh. Sasa tukaa hapa tuongee kama wazee, tuko sawa hapa? Sasa kuna kitu nataka kuuliza bro. Wanaongea na mamake hivi. Mamaki, uko sure chenye nafanya itawaka? Akamwambia eh, wewe fanya hivyo juu yeye hata kuwa wa kwanza kutumia. Akamwambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku. Ukuwe unamwekea kila siku. Akamwambia okay, I will must finish him. Hmm? Unaona? Akamwambia mapenzi hutafutwa.
We must finish him.
Bora bora usiwahi kula kuku, tusiharibu mambo. Akamwambia sawa kipenzi. Hii ni mambo gani? Ni nani hafai kula kuku? Unajua inaweza kuwa bibi yako anapanga kuua mtu na tujui.
We must finish him. Mama yake nao sasa ni nini wa?
Na ni message alikuwa amedelete.
Sasa ulikuwa umedelete?
Hizo ni message yes, unaona hizo ni ndio nimeangalia hii namba nikaona ni mam, na hii namba uko nayo.
Hapa kuna kitu fishy inaendelea hapo basi.
Unaona? Bora asiwahi kula kuku, tusiharibu mambo.
Mm.
Huu ni mtu anapanga kuua. Inaweza kuwa ni nani? Ni vizuri tumsaidie huyu mtu. Ni nani huyo hakulangi kuku?
Hata mimi sikuli kuku siku hizi.
Kwa nini?
Mm?
Kwa nini? Kule kuku.
Kuna venye sijakuwa kuwa poa hivi nikapelekwa hosi tu hivyo nikiwa hali mbaya.
Na nini nani anakula periods?
Mm? Sasa hapo ndio sielewi sasa nani anakula period sasa hata
Every time unanyesha make sure unamwekea hizo periods ndio akuwe unamwekea, ndio ukuwe unamwekea kila siku.
hivi kila siku.
Okay, I will. I will.
We must finish him.
You must finish him. Mapenzi hutafutwa. Bora asiwahi kula kuku.
Na sasa hiyo mapenzi yenye natafutwa na mimi mwenyewe sasa mimi ndio najua mimi ndio mpenzi wake.
He, kifikia ni hapo.
Ti bibi bukamu, hizi message ziko hapa kwa simu yako hizi zinamaanisha nini hizi?
Eh, mi hata sisielewi.
Ati na ziko kwa simu yako.
Guy,
Ziko kwa simu yako na uzielewi sasa wewe unataka kunibeba ujinga hujui hizi message zimefikaje kwa simu yako.
sasa babe, huyu mtu hata hatumjui.
Si ati sasa mtu mgani sasa hatumjui kwani yeye ndiye amekutumia hizi message?
Hmm? Hatumjui. Sasa yeye anatokea kutoka nowhere, anakuja kutuletea kufurugu. Hmm?
Ah, ah, hapana.
Tumekosea wapi?
Sasa hizi message kwanza ndio nataka nijue. Juzi ni mamako mnaongea na yeye, huyu si mama yako. Hizi message hizi mmeongea na mama yako hapa ati mwekaga mnawekaga periods kwa chakula ya nani?
Mimi hiyo maneno maybe tuongee tuelewane.
Na hiyo mapenzi mnatafuta, tunaongea tunaelewana nini kwanza na hujanielezea hizi ni nini kwanza?
Sasa hizo message unatoa huyu mtu,
Ati we must finish him nani? Na mapenzi unatafuta ni gani? Mapenzi gani sijai kupatia hadi unatafuta unatafuta mapenzi ingine na ushirikina wapi?
sikiliza my love, mi sijafanya ushirikina. Please baby, nisikilize.
Hebu kwanza nielezee basi.
Mtu hatatokea from nowhere akuja kutuletea message zenye sisi wenyewe hatuelewi.
Nielezee hii. Uelewi aje sasa na wewe ndio umeandika.
Mi sielewi. Hmm?
Hebu nielezee haraka haraka kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea si ndio?
Mi sijaelewa babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla. Hizi ni simu yake hii, anasema ati hajui aje sasa. Hizi si ni message hata zingine anaona hata
Okay, ni nani akulangi kuku, madam?
Wewe umetoa wapi message zenye umeniletea?
Si mimi nime message zilikuwa simu ni ya nani?
Wewe unataka kuniharibia boma yangu. Kwa nini?
Hebu achana mimi madam. Hebu achana mimi.
Eh, kwa nini unataka kuniharibia boma yangu?
Mzee, hebu ongelesha huyu madam.
Eh, hii miaka yote unataka kuniharibia boma yangu kwa nini?
Ni nini nimekufanyia?
Hizi message umetoa wapi na nilisikia delete.
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Ah, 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 hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza, kuja hapa unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye. Yeye mwenyewe. Si ni yeye alikuwa
Nataka unieleze hizi message umetoa wapi? Mimi mwenyewe nilidelete, sijamuonyesha. Wewe umezitoa wapi?
Madam, madam achana mimi.
Nataka uniambie leo, nataka uniambie.
Hebu achana mimi madam. Cheki.
Huwezi niharibia boma yangu alafu niangalie hivyo. Huh?
Mzito, hebu ongea na bibi yako. Mimi sitaki tukuletana shida na yeye.
Hapana, wewe huwezi niharibia boma yangu. Eh?
Hebu niachilie madam. Wacha kunishika hivyo.
Siwezi. Hapana.
Wacha kunishika hivyo.
Lazima uniambie umetoa wapi hizi message?
Okay, message ulikuwa umedelete.
Hmm?
Unaona, explain to your husband zilikuwa za nani?
Ah ah. Na umezitoa aje?
Wewe achana mimi.
Hapana, wewe huwezi niharibia boma yangu.
Ah,
Ati
Message penye zilikuwa.
Oh, kwa hivyo ni kitu
hebu achana mimi basi.
Eh?
iko. Kwa hivyo ni kitu iko hadi ilikuwa ni
Madam,
Babe,
secret ndio maana ulifuta hadi.
babe, tulia. Huyu mtu anataka kutuharibia boma yetu.
hebu achana mimi. Achana mimi. Achana mimi. Secret gani yenye mimi nilikuwa? Hebu achana mimi.
Kwa nini unataka kuharibu boma yangu?
Hebu achana mimi madam.
Hmm? Unataka kuniharibia boma yangu kwa nini?
Ongea na bwanako. Achana mimi wewe.
Wewe utanieleza.
Wewe utanielezea hizi ni nini hizi ama ama nifanye uongee saa hii.
Babe. Mi haki babe, hizo story huyu mtu hata sijui ametoa wapi hizo message. Ama zilikuanga
Ona ati ati mama akishua uko sure chenye nafanya itawaka. Mama yako mlikuwa mnafanya hivi ndio nini ikuwe?
hiyo maneno tutaongea babe. Unajua hapa tuko kwa barabara.
Ah, ati ni sawa na utanielezea hapa hapa ama saa hii kama unielezei hapa nitafanya uongee.
Hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea juu hapa tuko kwa barabara alafu
Na sianze kuongea saa hii, anza kuongea saa hii kabla ni jam juu saa hii nitakuvunja hata.
alafu sasa unajua hizo story hata hatukuwa tumepangia. Si tulikuwa tu maraps.
Mm-mm. Ni sawa tulikuwa malafu lakini sasa hii secret yenye ulikuwa umeficha tushaipata saa hii. Sasa hebu anza kuongea. Anza kuongea kabla sasa hata ni jam sasa.
Please babe.
Anza kuongea.
Wacha tu hiyo story tuongee kwa nyumba.
Anza kuongea.
Please.
Nyumba gani?
Kwa nyumba tu.
Nyumba gani ya nani?
Nyumba yetu.
Unaongea ama uongei? Anza kuongea, anza kuongea. Si ndio hizi message, unielezee tu hizi message zote tu hizi nasema aje kwanza.
Please, please, nielewe.
Umekuwa umeniwekea siku ngapi kwanza? Umekuwa ukiniwekea umeniwekea siku ngapi?
Nielewe kwanza. Hiyo nisema kwambia hiyo story tutaongea kwa nyumba.
Umeniwekea siku ngapi kwanza?
Tuongea tu kwa nyumba. Si hapa kwa barabara. Unaona watu wanapita.
Hiyo nyumba sasa, hiyo nyumba ndio huwezi kanyaga sasa. Hiyo nyumba ukanyaga na kufanya mbaya hata.
Babe, please. Vitu kidogo isifanye tuharibu mambo yetu.
Utaongea? Pia ati sijui ati ona we must finish him nani mnadai kuniua? Mnadai kuniua na mama yako?
Hatudai kukuua.
Sasa hii ni nini kwanza? Wewe ndio umesema kwanza mtanimaliza. Umekuwa na hii deal kutoka lini? Umekuwa mkinipangia kutoka lini? Na hizi makuku he. Si bure niliambiwa nisiwahi kula kuku hiyo wakati ulikuwa umenipeleka hosi.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.